Naam.
قال رحمه الله تعالى: الدليل الرابع الاعتبار، أي القياس الصحيح المطرد، وذلك أن الله تعالى علل الحيض بكونه أذى، فمتى وجد الحيض فالأذى موجود، لا فرق بين اليوم الثاني واليوم الأول، ولا بين الرابع والثالث، ولا فرق بين اليوم السادس عشر والخامس عشر، ولا بين الثامن عشر والسابع عشر، فالحيض هو الحيض والأذى هو الأذى.
قال رحمه الله تعالى: الدليل الرابع, dalili ya nne katika kutilia mkazo yale ambayo ameyataja al-Imam Ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala, laysa liaqalli al-haidh wala liaktharihi haddun bil ayyam, hakuna katika uchache wa hedhi wala wingi wake ukomo katika masiku. Qala rahimahullah ta'ala, ad-dalilu ar-rabi', dalili ya nne ni al-i'tibaru, kama alivyotaja kule mwanzo, sawa. Na al-i'tibar anachokikusudia ay al-qiyasu sahih, mazingatio ni qiyasi sahihi, al-muttaridu, kile kisichobadilika badilika, yani qiyasi sahihi ambacho hakibadiliki badiliki, ndio al-muttaridu. Al-muttaridu, sawa. Wadhālika, na hilo, anna Allah ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, allala al-haidha, ameiwekea sababu hedhi na ameifanyia ta'lili hedhi, bikaunihi adha, kwa kule kuwa kwake ni uchafu. Wa Allah subhanahu ameialilisha hedhi bikaunihi adha, kwa kule kuwa kwake hiyo hedhi ni uchafu. Famata wujida alhaidhu, muda itakapopatikana hedhi, faladha mawjudu, kadhalika uchafu huo uliokusudiwa hapo katika aya na wenyewe ni wenye kupatikana upo. La farqa baina al-yawmi athani, hakuna tofauti baina ya siku ya pili wal yawmi al-awwal, na ile siku ya kwanza, wala baina ar-rabi'i wa thalith, wala baina ya siku ya nne na siku ya tatu, wala farqa baina al-yawmi as-sadis ashara wal khamis ashara, na wala hakuna utofauti baina ya siku ya 16 na siku ya 15, wala baina thamini ashara wa sabi'i ashara, wala baina ya siku ya 18 na siku ya 17. Falhaidhu huwa alhaidhu, hedhi ni hedhi, waladha huwa aladha, na uchafu ni uchafu.
قال رحمه الله تعالى: فالعلة موجودة في اليومين على حد سواء، فكيف يصح التفريق في الحكم بين اليومين مع تساويهما في العلة؟ أليس هذا خلاف القياس الصحيح؟ أو ليس القياس الصحيح تساوي اليومين في الحكم لتساويهما في العلة؟
Naam. Qala rahimahullah ta'ala, fal'illatu mawjuda, sababu ni yenye kuwepo. Fal'illatu mawjuda, sababu ni yenye kuwepo. Fil yawmaini, sababu yenye kuwepo fil yawmaini, katika siku hizo mbili, ala haddin sawa'in, iko katika kiwango cha sawa na katika ukomo wa sawa na katika hukumu ya sawa. Ile illa ambayo maujuda fil yawmain, ile illa yenye kuwepo katika hizo siku mbili iko katika kiwango cha sawa sawa. Fakaifa tasihhu at-tafriqu fil hukmi baina al-yawmain ma'a tasawihima fil illa? Kaifa tasihhu at-tafriqu, vipi, kaifa yasihhu at-tafriqu, vipi itasihi kutofautisha? Kaifa yasihhu at-tafriqu, vipi itasihi kutofautisha fil hukmi, katika hukmu, baina al-yawmaini, baina ya siku mbili, Ma'a tasawihima fil illa, pamoja na kuwa kwake sawa katika sababu. Sababu ya siku ya kwanza na sababu ya siku ya pili ziko sawa, ni hiyo moja. Vipi utofautishe katika hukumu baina ya hizo siku mbili, siku ya kwanza na siku ya pili, pamoja na kulingana kwake kuwa sawa katika illa? Swali sawa eh? Alaysa hadha khilafu alqiyasi sahihi, hivi kufanya hivi kutofautisha katika hukumu hakukuwa ni kwenda kinyume na qiyasi sahih, qiyasi sahihi? Kwa sababu qiyasi sahihi ni kile ambacho almuttarid hakibadiliki, kiko vile vile muda wa kuwa illa imepatikana na sababu imepatikana. Sababu ya siku ya kwanza ndiyo hiyo hiyo iliyopatikana siku ya pili, basi haiwezi kutofautiana katika hukumu, hukumu yake itakuwa ni ile ile moja. Si tumeelewana vizuri? Awalaysa alqiyasu sahihu, hivi hakikuwa qiyasi sahihi tusawi alyawmaini, kinalinganisha baina ya siku mbili, kinalinganisha hizo siku mbili fil hukmi, katika hukmu, litasawihima fil illa, kwa sababu ya kuwa kwake sawa katika sababu, katika illa. Kiasi sahihi kinalinganisha sawa kwa sababu ya kuwa sawa katika illa. Kitendo cha kuwa sawa katika illa, katika sababu, basi kadhalika vivyo hivyo katika hukumu itakuwa sawa. Sisi tumeelewana vizuri? Wallahu a'lam.